Karibu msikilizaji katika sehemu ya 9 ya simulizi hii inayokwenda kwa jina la Hekalu la Wachawi. Mwandishi wa simulizi hii anaitwa Hassan Mrisho ambaye anapatikana kwa nambari za simu 0687 504697. Unaweza ukawasiliana na watu wa Simulizi Club ambao ndio wasambazaji wakuu wa simulizi hizi wanaopatikana kwa nambari za simu 0743 217523, lakini pia wanapatikana kwa jina hilo la Simulizi Club katika mitandao yote ya kijamii. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano. Unaweza pia kuwasiliana nami kupitia nambari za simu 0757567253. Na sasa tuendelee pale ambapo tuliishia, ikiwa hii ni sehemu ya 9. Nilifungua madirisha nikatazama nje. Nje kulikuwa kumejawa na miti mingi sana. Hapakuwa na nyumba zaidi ya ile tuliyokuwemo ndani. Kutokana na ndoto niliyoiota, nilijiuliza kwa nini waliamua kujenga nyumba moja tu ikiwa wako watu wengi, au walilala wawili wawili? Wazo hilo halikuwa na jibu. Siku ya pili mida ya asubuhi tuliamkia kufanya usafi hadi jumba lile likawa na taswira mpya tofauti na ile tuliyoikuta. Masabuni ya kizamani yalikuwepo pale jikoni na ndiyo tuliyoyatumia. Yalikuwa yamepangwa kwenye kabati, tuliyatumia kusafisha lile jumba. Ile nyumba tulitumia siku 3 kuisafisha. Muda huo hakikuonekana kitu chochote cha kutisha. Mbali na kuwa ni ndani ya msitu, tulitawaliwa na utulivu wa ajabu sana, hadi ikafikia hatua tukaamini tupo sehemu salama isiyo na matatizo. Tulianza kuyazoea mazingira. Tulikuwa ndani tu kwa sababu mlango ulifungwa kwa nje na pia kutoka kupitia mlango wa chini tulishindwa, tukiwa na hofu huenda lile dubwasha likawa lina maajabu, badala ya kufa kama tunavyodhani likawa bado ni zima. Chakula tulichokikuta pale ndani tukaanza kukibugia, kizuri tukakihifadhi na kile kilichoharibika tulifungua dirisha tukakimwaga nje. Maisha yaliendelea, japo hapakuwa na kila kitu, lakini tulijipa moyo ipo siku tungepata msaada. Siku moja mida ya usiku nikiwa nimetoka chooni, nilisikia sauti ya ajabu nje ya jumba lile. Kulikuwa na mikwaruzano ya kugombana. Nilifungua dirisha, walikuwa wanyama wakigombania chakula tulichokuwa tunakitupa kupitia dirishani. Nilifunga dirisha nikajilaza. Jestina aliota ndoto. Ndoto ile ilinifanya nimwamshe, niliona kama ananipa uoga. Ile ndoto alikuwa anapiga kelele, msiniue, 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 nawapa mali zenu, nawapa. Alipoamka nilimuuliza kipi kilichomtokea kwenye ndoto, akanijibu hakuna cha maana zaidi ya ndoto na njaa tu. Nilitabasamu kwa kuwa sikupenda nisikie kauli ile, kwa kuwa kule kulikuwa na mauzauza mengi. Baada ya kuhitimisha wiki 2 tukiwa kwenye hilo jengo, tulianza kutafuta njia maalum ya kuweza kufungua mlango, ikibidi tuwe tunatoka kwenda kutembea maeneo yanayozunguka ile nyumba. Nilitazama mlango ulivyo, nikatambua kivyovyote haiwezekani kuufungua. Nilienda kwenye eneo la bomba zilizounganishwa na kuunda kijumba ambacho kabla hatujaingia mle ndani tulitaka kukitumia kuingia ndani kwa kupitia dirishani. Nilipiga mahesabu, nikifungua dirisha naweza kujivuta nikakanyaga kwenye kijumba, na hapo ningekuwa nje ya jengo. Hata hivyo haikusaidia, kwani naweza kuwa nje na nisifanikiwe kufungua mlango. Kilichohitajika ni ufungue tu, ama la sivyo tupate kitu kigumu cha kuweza kuvunja kufuri. Nilirudi hadi mlangoni, niliutazama kwa mara nyingine ule mlango, nikajiuliza nikienda kwa nje basi nitumie njia gani kufungua. Nikagundua ule mlango ulikuwa tofauti na mafikirio yetu. Kuufunga kwake ilikuwa mpaka ukutanishe milango miwili. Hali ile ilitupasa kuvunja kiegemeo kilichopo chini kinachozuia ile milango isipitilize mpaka ndani. Tulipokivunja tukauvuta mlango kwa ndani. Ulikubali, lakini bado kufuli lilikuwepo na mnyororo mkubwa. Haikusumbua, cha msingi tulikuwa tumeshapata wepesi. Tuliona njia bora ni kuvunja mnyororo kwanza, ndipo lile kufuri lingetoka kiurahisi. Mnyororo ulijaa kutu, ulionekana ni wa miaka mingi sana tangu uwekwe mlangoni. Tuliupasua tukaufungua ule mlango. Furaha iliyoje tuliyoipata kwa wakati huo. Tulitoka nje, macho yetu yalipokewa na mwanga mzuri wa jua la saa 6. Kufanikisha kufungua mlango Ilikuwa jambo jema kwetu. Pale nje palihitaji kufanyiwa usafi. Ikitokea mtu basi apite lile eneo aweze kutujua kuna binadamu wanaishi. Baada ya kuwa tunapasafisha pale nje, siku moja niliona kitu cha ajabu. Chini ya ardhi kulikuwa na mfuniko mdogo ambao hauruhusu mtu apite. Niliachana nao. Nilihisi huenda ni choo. Baada ya masiku kupita tukiwa tunafanya usafi, ile nyumba ilikuwa nzuri kimazingira, kuanzia ndani hadi nje. Usiku mmoja nilikuwa macho nimekaa nikiwa naiangalia picha ya mojawapo ya wenyeji walioishi ndani ya hiyo nyumba. Picha ile ilikuwa imebandikwa ukutani. Niliacha kuitazama ile picha baada ya kusikia nyimbo ikiimbwa mfano wa kwaya. Cha kwanza nilizima taa, giza likaenea chumbani, nikasogea dirishani. Nilipotazama nje, niliona miji mikubwa mikubwa yenye kuvutia, ming'aro ya taa zinazowaka ilinipa sintofahamu. Nikawa najiuliza ile miji imetokea wapi katika eneo lile. Miji ile ilikuwa mikongwe na wakati huo bado kulisikika nyimbo aina ya kwaya ikiimbwa. Niliogopa. Tangu kufika kwetu hatukuwa tumeona kitu kama kile, na wala hapakuwa na nyumba yoyote yale maeneo zaidi ya kuzungukwa na msitu mnene. Nilitaka kumwamsha Justina ajionee maajabu, lakini nilienda mpaka kitandani. Justina, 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 amka! Aliinuka, nikamvuta kusogea dirishani. Ule mji haukuonekana tena kama nilivyouona. Kilichoonekana mara hii ni miti pekee, kama ilivyo kawaida ya yale maeneo. Justina alinitazama kwa kiulizo, akaniuliza kwa sababu gani nimemtoa usingizini na kwa nini chumba kipo giza kiasi kile. Nilimweleza nilichokiona, akadai ni mauzauza misituni, hivyo nipotezee. Alirudi kulala. Nikaendelea kusimama kwa madakika kadhaa, nikasikia tena sauti za watu wanacheka kwa chini. Nilitazama haraka mno, nikaziona sura mbili za wasichana wamevaa mabegi kama wanakwenda darasani vile. Wale wasichana walionekana wakiingia ndani ya ile nyumba tuliyokuwa tumejistiri. Niliondoka haraka dirishani, nikaufungua mlango taratibu niweze kuona ni chumba kipi wanachoingia kati ya vile vyumba. Wale wasichana sikuweza kuwaona, nikahisi wametoweka kimaajabu. Nikafungua mlango kabisa, nilitoka sebuleni. Hapakuwa na ishara iliyoonyesha kuna watu wamepita maeneo yale. Nikarudi chumbani, nyimbo za kwaya zilijirudia tena. Nilitazama kupitia dirishani, nikaona kundi kubwa la watu wanakuja kwenye ile nyumba. Wote walikuwa jinsia ya kike, walikuwa mchanganyiko, wazungu, wa Afrika, wa China, Waarabu, Wahindi na wengine wengi. Walitembea kwa furaha wakiwa wameshika mabegi mkononi. Nilijiuliza wanaenda wapi ikiwa wapo wengi kiasi kile? Sikupata jibu. Walipoonekana wanaingia, nilifungua taratibu mlango wa chumbani, nikachungulia. Hali iliendelea kuwa vile vile kama awali. Sikufanikiwa kuwaona. Niling'amua mbali na tunavyoliona lile jengo upande mwingine linaweza likawa ni kazi kubwa ambayo sisi hatuijui. Kwanza lile jumba liko peke yake katika maeneo yale. Nilijiapiza kufuatilia nitambue kipi kinachoendelea, kwa kuwa kabla hatujafanyia usafi lile eneo, wale watu hawakuwa wakionekana. Kiti, kitabu pamoja na fimbo ya kifalme tulikuwa navyo vyote chumbani kwetu. Usingizi ulinitoka nikawa nawaza tu. Asubuhi niliwahi kwenda nje, huenda ningeona nyayo za watu niliowaona katika usiku ule. Sikuona nyayo wala kiashiria kwamba kuna watu walitembelea yale maeneo. Niliendelea kuchunguza. Kila siku mida ya usiku walionekana kuja ndani ya ile nyumba na hatimaye wanatoweka kimaajabu. Basi usiku mmoja nilitoka nje nikaenda kujificha umbali wa mita chache kutoka kwenye lile jumba. Mida ya kufika wale watu ilikuwa ni saa 6 kamili usiku. Wakichelewa sana huja saa 7 na madakika hivi. Ilipotimia saa 6 walionekana wakija. Walikuwa wasichana wa rika la miaka 25 kushuka chini. Hapakuwa na msichana aliyezidi miaka 25. Nilihitaji kujua nini wanakifanya pindi wanapoingia mlangoni mpaka inakuwa shida kuwaona mle ndani. Walipokuwa wakikaribia mlango kabla ya kuingia ndani, walisogea mwishoni mwa mlango, eneo lenye ukuta, na hapo walipita ingawa hakukuwa na njia. Yalikuwa ni maajabu kwangu. Nilikaa mpaka wote walipoingia. Nikasogea lile eneo, nilitega sikio ukutani nisikie kama kuna kitu ama sauti zozote Kelele za mbali zilisikika wakionyesha bado wanaendelea na safari yao huku wanataniana. Nilitamani kupata uwezo na mimi nipite ili nikajue kipi wanachokifanya kule waendako. Nilirudi chumbani kwa kuwa niliondoka bila kumweleza Justina. Nilisubiri majira ya asubuhi ili nimweleze yale niliyoyaona. Baada ya kazi za asubuhi, tuliamua tutoke kuyatembelea mazingira ya mle msituni, na laiti kama tungekuwa tunajua kutumia bunduki basi tungebeba kila mmoja wetu, kwa kuwa zilikuwa nyingi sana katika store ya ile nyumba. Ikabidi tubebe bunduki moja tu ya kuzugia endapo tukivamiwa na wavamizi. Kati yetu hapakuwa na mwenye ujuzi wa kuitumia ile bunduki. Ndani ya msitu kulikuwa sehemu nyingi zenye magofu ya majumba yaliyobomolewa tangu zamani. Kwenye mizunguko yetu tuligundua sehemu iliyoonesha ulikuwa ni uwanja wa michezo ya kivita. Palikuwa na majambia yaliyochakaa kwa kutu pamoja na mapanga yaliyozagaa. Ile sehemu pote palizungukwa na viti vya udongo, navyo vilibaki vipande vipande kwa kuonesha kuna shambulio baya lilifanyika na kuiharibu mbali taswira ya eneo lile. Ilidhihirisha kabla ya shambulio ulikuwa ni mji mzuri sana. Tulikwenda mbele tukakutana na eneo lililotengwa kama sehemu maalum ya kuabudu. Sehemu ile ilikuwa na masanamu pamoja na viti vingi mno vya udongo vilivyojengewa ardhini. Yale maeneo hayakuwa yameharibiwa. Shambulio lililoharibu mji pale halikufika katika eneo lile. Kwa hiyo tukaanza utafiti kulizunguka eneo zima. Dhumuni lilikuwa ni kupata uhalisia wa sehemu tulipo. Katika kuzunguka huku na huko tulizipata pesa. Pesa zile zilirundikwa kwenye udongo zikiwa nyingi mno. Zilikuwa zimeshika kutu sana. Huenda msimamizi ama kiongozi wa ibada alikuwa amehitimisha ibada na watu walitawanyika kurudi majumbani mwao. Baada ya kurudi wakiwa makwao, ndipo akasikia taarifa ya uvamizi. Kiongozi wa dini alitoka mbio kuelekea sehemu ya kuabudu ili akaombe waweze kupata ushindi. Wakati akiwa anaomba, maadui walianza kuyafikia maeneo ya ibada. Alipogundua lile, aliacha maombi. Akili zake zikawa kwenye kufikiri wavamizi wamekuja kupora pesa. Akalishika kapu linalohifadhi sadaka kutaka kulificha. Kabla hajatenda hilo, alishambuliwa. Pesa zote zikamwagika chini. Wale wavamizi hawakusogea lile eneo. Walikwenda baada ya kuona waliyemshambulia amepoteza maisha. Silaha walioitumia bila shaka ni silaha iliyoweza kusafiri kutoka kwa mtumaji kwenda kwa mlengwa. Ima ilikuwa risasi au mishale. Na hiyo ndio sababu tukazikota pesa nyingi mno zikiwa zimebanana. Hayo yalikuwa ni mafikirio ambayo yalinijia ghafla wakati tunaendelea kuzishangaa zile pesa. Yalikuwa ni mafikirio ambayo yalinijia kunipa taswira halisi ya yale ambayo yalitokea miaka hiyo kabla ya tukio. Tulizifukua kujaribu kuzitazama vizuri. Zilikuwa nyingi sana. Tukaachana na ile kazi. Kwa mbele pembeni kidogo mwa yale masanamu tuliona fuvu la mtu. Hisia zangu zilitimia. Nikatambua baada ya yule kiongozi wa dini kupigwa risasi ama mshale, hakufa pale pale. Walipomwacha wakidhani amefariki, aliinuka na kuanza kujikokota, huenda akapata msaada. Hatimaye hali ikawa mbaya zaidi, alianguka chini. Napo akaendelea kujivuta mpaka pale nguvu zilipomwishia na kujikuta yuko hoi hadi kifo kinamkuta akiwa pale pale. Japo yalikuwa ni mafikirio kichwani mwangu, lakini yalinipa ufahamu mchache wa kuweza kulitambua eneo hilo bila kusimuliwa na mtu aliyewahi kuishi maeneo yale. Tulishauriana mimi na Jessica turudi siku inayofuata kuja kuyatembelea maeneo yale, lakini tupite eneo jingine la upande wa pili. Wakati tunarudi, nilimgusia Justina habari ya niliyoyaona usiku. Alinitazama kwa hamaki, akadai namdanganya tu. Nilimweleza tuamke saa 5 usiku, tufunge mlango, tukajifiche mbali kidogo na nyumba, kisha tuanze kutazama. Jessica alikubali ombi langu. Mida ya usiku iliwadia na tulitoka tukajificha. Saa 6 kamili kundi la wasichana lilipita wakiwa na furaha mno. Walikuwa wamevaa nguo safi, hakuna hata mmoja aliyekuwa mchafu. Rahma, hawa watu wanatokea wapi? Justina aliniuliza. Hata mimi sijui wanapotokea, nilimjibu kwa sauti ya chini. Likiwa limemalizika kundi la wale wasichana, tukashauriana inafaa tusubiri pale pale hadi tuone ni saa ngapi wanatoka sehemu walioingia. Sehemu walioingia haikuwa sehemu wanayotokea.
Tulisubiri na hatimaye mapambazuko yalitukuta tupo pale pale. Tukarudi ndani ya nyumba na wale wasichana walivutia sana. Tangu nianze kuwachungulia hawakuonesha hata sekunde moja wamechukia. Ilikuwa ni furaha kwenda mbele. Mida ya saa 6 mchana tulitoka tukiwa na bunduki yetu. Naweza kusema lau angetokea hata fisi tu basi angetudhuru vibaya sana, japo bunduki yetu tulikuwa nayo mkononi. Tulielekea upande tofauti na ule tuliokwenda siku iliyopita. Tulitembea umbali mrefu tukakutana na kichuguu kimoja kimejaa uyoga mkubwa mkubwa. Nilikuwa nimevaa gauni la mwanamke aliyekuwa akiishi mle ndani ya nyumba. Lile gauni lilikuwa kubwa sana na lilikuwa la kizamani. Naye Jestina alivaa vile vile moja ya nguo za mwanamke wa makamo tuliyekuta fuvu lake likiwa kitandani na la mume wake. Guo lile lilikuwa kubwa hata kuliko langu. Tukachutama kwa kuona tumepata mboga, inabidi tubadilishe hata ladha ya chakula. Tukaanza kuuchuma, na wakati tunauchuma nilikuwa ninanyanyua sura mara moja moja. Sehemu za vichuguu hukaliwa na wadudu wabaya. Nilifanya hivyo ili kama kuna kiumbe anayekuja tuweze kumuona na kuondoka haraka iwezekanavyo. Nilitazama kwa mara nyingine nikiwa nimeshika uyoga. Macho yangu kwa mbali yalikiona kitu cheupe sana na pia kilikuwa kinang'aa mno. Nilimshika Jestina pasipo kuongea, nikamwelekeza kwa ishara ya kidole atazame ule upande. Naye alikiona kile kitu ambacho hatukujua kwa haraka ni mnyama au la. Tukainuka taratibu tukasogea. Miti ilitusaidia kutokuonekana. Maajabu yaliyoje yale. Alikuwa mbwa mwitu mweupe sana akiwa amelala chini, nasi tukatulia kumtazama wapi ataelekea. Haikuchukua muda aliinuka, tukawa tunamfuata. Mbwa yule aliishia sehemu yenye magofu mengi mno yaliyotupa hamaki zaidi, tushindwe kuelewa yale maeneo yalikuwa na falme mbili au moja pekee. Ikabidi tuondoke eneo lile, tukapitia uyoga wetu tukaondoka. Siku hiyo tulikuwa na furaha ya kubadilisha mlo. Lakini licha ya yote hayo, bado swala la wale wanawake wanatokea wapi lilitusumbua akili. Siku hiyo mida ya usiku wa saa 5 tulitoka kutembea umbali mrefu kutoka pale kwenye nyumba ili kugundua wanakutania wapi na kisha kuja kwenye lile jengo wakiwa wengi kiasi kile. Tulifika mahali ambapo tulitambua kwa umbali huo lazima tutawaona kwa mbele yetu ni wapi wanapokutania. Kisha tulikaa. Wakati tumekaa, upepo mkali sana ulivuma na majira yalikuwa yamekaribia kutimia saa 6 kamili. Ghafla kwa mbele yetu kulitokea mwanga mkali mno, na hatimaye tukawaona wasichana wanatokea ndani ya ule mwanga, na baada ya hapo ulitoweka ule mwanga. Wakawa wanaonekana wamesimama kana kwamba kuna wenzao wanawasubiri. Tulishtushwa baada ya kusikia sauti zinatokea nyuma yetu. Kumbe wale wasichana huja kwa usafiri wao kutoka kila nchi, na wanapowahi kufika husubiriana wote hadi wanapotimia, ndipo wanaanza kuelekea kwenye lile jumba. Na hiyo ndiyo maana kila muda nilikuwa nawaona wana furaha, kwa sababu kila siku walikuwa wanakutana upya na kufurahi kwa uzima walionao. Tulitetemeka tukadhani wamekwisha kutuona, lakini walipita hatua chache na sehemu tuliyojificha mpaka wakakutana na wenzao. Hapo waliendelea kusubiriana. Nikahisi kundi lijalo lingeweza kutuona, kwa maana haitabiriki ni wapi wanapotokea wale watu. Jestina, tuhame hapa, twende tuondoke, nilimweleza Jestina. Hata nilikuwa na hilo wazo bana. Si unaona bado wamesimama, kuna wengine wanakuja tena, wakipita hii sehemu itakuwaje? Jestina aliunga mkono kauli yangu kabisa, twende tuondoke. Kitendo cha kuhama pale kilikuwa msaada. Haikupita dakika 5, kundi jingine lilitokea yale yale maeneo tuliyokuwa tumejificha. Walikuwa na usafiri kama ule waliokuja nao wale wenzao wanaotoa mwanga mkali. Msichana wa kwanza kushuka alikuwa ameshika bendera. Ile bendera ilikuwa ni bendera ya nchi fulani. Kwa huo usiku sikuitambua vizuri kwa sababu ilikuwa ndogo mno. Walijikusanya wakaenda mbele kukutana na wenzao. Kundi jingine lilitokea kwa mbele yao, wakaungana, wakaongozana hadi pale kwenye makundi ya wengine yalipokuwa yamesimama kwa ajili ya kuwasubiri. Kuna msichana mmoja nilipomuona moyo wangu ulipasuka kwa hamaki, na wakati huo huo naye nilimuona akishituka kana kwamba kuna kitu kimemshitua. Wale watu walipokeana kwa amani, Wakaanza kuelekea kwenye lile jumba. Tulitaka kuinuka lakini upepo mkali ukavuma. Wale wanafunzi walikuwa bado wanaendelea kwenda. Haraka tulirudi chini tukalala. Mkuu wa kile kikundi kumbe ndio alikuwa anafika. Aliibukia mbele yetu umbali mrefu kidogo na sehemu tuliyokuwa tumejificha. Tukasimama kumwangalia. Alikuwa amevaa tofauti na wote waliotangulia. Alivaa gauni refu lililomfanya awe nadhifu. Gauni lile lilikuwa na rangi nyeusi lenye utepe wenye rangi nyeupe. Kimuonekano alivutia sana kuwa kiongozi. Wakawa wamefika mbali, tukaanza kutembea tukiwa tunajiuliza wanapokwenda kuna darasa au kuna nini? Mbona wamebeba mabegi? Fumbo lile hatukufanikiwa kulifumbua. Tukajipa moyo kadiri siku zinavyozidi kwenda tutaweza kujua kila kitu kuhusiana na wao. Pia tulijipa imani kuna uwezekano wa kuwepo kwa Watanzania katika lile kundi ambapo wangeweza kutusaidia kurudi nyumbani kwetu. Naam, msikilizaji, hiyo ni sehemu ya 9 ya simulizi hii inayokwenda kwa jina la Hekalu la Wachawi. Tukutane katika sehemu ya 10 tuendelee kufahamu ni yapi ambayo Binti Rahma ataendelea kutusimulia katika safari yake hiyo ya kukutana na mauzauza katika maisha yake. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano.